Mtazamaji, kama kawaida, bila mjadala, runinga ya Magharibi iko mbele kukuletea taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Wanahabari wetu wamekita kambi maeneo tofauti ili kukujuza yanayojiri. Mbali na taarifa zetu, mpenzi mtazamaji, leo ni siku ya Jumatatu, kuna swali letu la siku. Swali lenyewe, je, unakubaliana na usemi wa naibu rais Kithure Kindiki kuwa uchumi wa taifa la Kenya umeimarika kwa kiwango kikubwa? Je, unakubaliana na usemi wa naibu rais Kithure Kindiki kuwa uchumi wa taifa umeimarika kwa kiwango kikubwa? Tukutane katika ukurasa wetu wa Facebook ambao ni TV Magharibi, na bila shaka nikitamatisha taarifa hizi nitakuwa narejea ili niweze kusoma jibu lako kutokana na swali letu la siku. Lakini mwanzo, mie naitwa Nancy Chanji na unayoitazama ni Runinga Magharibi, hizi zikiwa habari za Magharibi jioni. Na mtazamaji, moja kwa moja mie nakunjua jamvi hili na taarifa kuwa magavana nchini wakiongozwa na gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa, ambaye pia ni mwenyekiti wa fedha katika baraza la magavana, wamelalamikia kuendelea kucheleweshwa kwa fedha za kaunti kutoka kwa hazina kuu ya kitaifa. Barasa anasema fedha hizo zimecheleweshwa kwa takriban miezi 3, hali ambayo imepelekea kukwama kwa shughuli za serikali za kaunti na kuitaka serikali ya kitaifa kusambaza shilingi milioni 100 kwa serikali za magatuzi. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, hii hapa taarifa yenyewe.
Saa hii tunaingia mwezi wa tatu, serikali kuu haijatuma pesa katika kaunti ya Mombasa. Wacha ile kusema ati sijui pesa zinaregea, urongo, utapeli, lugha ambayo kwamba haina maana, lugha ya kuchochea. Regeleeni na muanze kuuliza kwa nini sahihi tunaingia mwezi wa tatu, serikali ya kaunti ya Mombasa haijapokea fedha yoyote kutoka kwa wale ambao wako katika serikali kuu.
Magatuzi zote 47 hawajapokea shilingi bilioni 100 ya mwezi wa Septemba, mwezi wa Oktoba na hivi sasa tuko kwa mwezi wa Novemba. Shughuli ya ugatuzi haswa mambo ya afya, barabara na pia contractors wengi hawajalipwa pesa kwa sababu ya kuchelewa kwa pesa ambazo zinatoka katika serikali kuu.
Na kwingineko, viongozi katika ukanda wa magharibi wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale akiwa naye mbunge wa Khwisero wameshinikiza serikali kumkabidhi mamlaka waziri mkuu Musalia Mudavadi nafasi ya waziri wa usalama wa ndani licha ya kuhudumu kama waziri wa mambo ya nje. Wakazi katika kaunti ya Bungoma pia wamekubaliana na usemi wa viongozi hao wakithibitisha Mudavadi ana tajriba ya kumrithi Kithure Kindiki kama waziri wa usalama wa ndani. Tupate taarifa hiyo pia.
Kwa majina naitwa Peter Makari, mkazi wa Bungoma County, mwanajua kali wa hapa Bungoma. Mimi kulingana na maoni ya waziri wetu mkuu Musalia Mudavadi, kwa naonelea kwamba kulingana na nini katiba ya Kenya, yeye viti nyingi, kila kiti tangu waaidiane na rais aliyopo kwa sasa, yeye viti nyingi ameshikilia tu, si ati kuna ile kiti ameandikwa na iko kwa katiba. So kulingana na ile kiti imeachwa na Kindiki, yeye apewe hiyo kiti ya interior na kuwe permanent waziri wa interior na afanye kazi kama watu wetu wa Western. Na sisi kama watu wa Western tutafurahia kuwa na waziri wa usalama ikiwa na Mudavadi mahali hapo.
Hiyo kazi ya CS Mudavadi ya Interior ndio mimi naonelea Mudavadi anaweza, because yeye ni mchapakazi na huyo ndio tunaaminia kwa hiyo job.
Maoni yangu Mudavadi naonelea ako na kazi. Sasa ni heri watafute mtu mwenye hana kazi kutoka Western, alafu apewe hiyo kazi afanye.
Na kwingineko, wiki moja tu baada ya Rais William Samoei Ruto pamoja na viongozi wengine kusema kuwa kuna mpango ya kuimarisha sekta ya miwa kupitia kwa mswada ambao aliitia sahihi kuwa sheria, wakulima wa miwa sasa wanamtaka rais kupitia kwa Wizara ya Kilimo kuhakikisha kuwa sheria hiyo inatekelezwa pasi na kuingiliwa na yeyote yule. Rais, wabunge pamoja na waanzilishi wa mswada huo Wycliffe Ambetsa Oparanya na pamoja na mbunge wa Navakholo Emmanuel Wangwe wamesema sekta ya miwa sasa itaimarika, jambo ambalo litafaidi mkulima pamoja na kuondoa ufisadi katika sekta hiyo. Na kwingineko, aliyekuwa kwa wakati mmoja diwani mjini Cheskaki, mkazi wa kijiji cha Toloso, wadi ya Cheskaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, Nathan Wasama anaishi kwa hofu baada ya kuvamiwa na gari lake kupigwa risasi tatu na genge la watu wasiojulikana mapema mwezi huu alipokuwa akielekea nyumbani kwake. Kutokana na tukio hilo, Wasama anaomba serikali ama idara za upelelezi kutoka nje ya Mlima Elgon kuingilia kati na kuendesha uchunguzi zaidi ili kubaini kiini cha uvamizi huo, kwani hana imani na idara ya usalama ya Cheptais anayodai haijatimiza lolote kufikia sasa tangu tukio hilo kutendeka.
Kani nilipofika hapo kuingia barabara kutoka main road ya lami around 200 meters from the main road, nikapikwa risasi. Pikwa risasi ya kwanza nikastuka, kaweka mafuta gari. Nikasikia milio ya risasi tatu na nikakimbia hivyo. Pia nilikuwa na hofu saa ingine imenishika, lakini nikasema ili niende nikufie kwangu. So nikakuja namna hiyo direct, nikaingia, tukakuja gari mahali gari imesimama pale, ilikuja tu ikasima yenyewe. That is what I want to confirm to the public and the government. I don't own any illegal firearm. Na tangu siku hiyo mpaka leo watu wanaandika kwa social media, DCIO has not taken an action, OCPD has not taken an action. Alafu sasa wako hao wanaendelea kusema tunajua Wasama alijipiga risasi. Why can't these people be brought and then to explain? Because they have information. I don't have it myself. Lakini because they are confirming ya kwamba hawa ndio hii. Mimi naomba ya kwamba serikali, ikiwa polisi ndio hawa wa Cheptais wakiongozwa na OCPD Kitonga, sidhani kama hii uchunguzi itafanyika kwa ukamilifu, na sina imani na nina hofu na maisha yangu kwa sababu ya hawa. So I'm asking other authorities, government agents to step in, and if possible let other people come from outside. Let it not this case be investigated by Cheptais people. Kwa hii muda sasa ni karibu siku wiki moja mzima, kitengo ya usalama imekuwa compromised na upande wa siasa because they don't speak independent mind, they don't do justice to anybody. Mpaka mtu fulani mahali fulani aseme ndipo hawa wana act. So ni kitu ambayo imechangamana, huwezi kutofautisha. Hata wanapoitisha security meeting, wanaitisha badala ya kufanya security meeting, wanahitaji tena kwamba lazima wanasiasa wakuje. What is the interest of politicians in that security meeting? Where we feature, where we do attend meeting is that one for development. And since for the last 15 years, we have never had any leaders meeting or a development meeting.
Na tukizidi kutafakari hayo, wahisani ama wahasisi wa hoja ya kuwaondoa mamlakani mawaziri wawili na katibu mkuu wa kaunti ya Trans Nzoia wamekariri kwamba watafanya kila wawezalo ili kuwafurusha watatu hao licha ya mahakama ya Kitale kutoa uamuzi wa kusitisha mchakato huo. Katika kikao na wanahabari, naibu spika wa bunge la kaunti hiyo Robert Mahanga amesema sharti maafisa hao wachukuliwe hatua za kisheria baada ya kuhusishwa na ukiukaji wa katiba.
That as members of the Trans Nzoia County Assembly, we respect the rule of law. This respect is fundamental to our democracy and the constitutional framework within which we operate. The courts have spoken, and as a responsible member And members of this county assembly, we will abide by the orders and continue to follow the due process set out by the judicial system. However, it is also very clear this decision does not signify the end of our efforts. It is simply a temporary halt in our fight for accountability.
If this matter is not resolved, the county assembly will actually take responsibility against those officers who have been given the responsibility to address and to ensure that people of Trans Nzoia do not suffer at large.
Na mtazamaji, unayoitazama ni Runinga Magharibi na hizi ni habari za Magharibi jioni, taarifa za utendeti na ambazo haziegemei upande wowote. Taarifa hiyo kutoka kaunti ya Trans Nzoia inaniruhusu mie niweze kumeza tama la mate, lakini usisonge mbali, nikirejea tutakuwa tunapata taarifa zetu zingine. Kumbuka kuna swali letu la siku ambalo mie nahitaji jibu lako katika studio zetu. Je, unakubaliana na usemi wa naibu rais Kithure Kindiki kuwa uchumi wa taifa la Kenya umeimarika kwa kiwango kikubwa? Hivyo basi tukutane katika ukurasa wetu wa Facebook TV Magharibi, na bila shaka nikitamatisha taarifa zetu nitakuwa nasoma swali ama jibu lako kutokana na swali letu la siku. Niruhusu nizame, lakini usisonge mbali, nikirejea taarifa zaidi zipo.